Natumai siku yako imekuwa njema. Karibu kwenye habari zetu za Machweo ya KTS, ikiwa ni siku ya 25 ya mwezi Novemba. Ni siku ambayo visa vya mauaji humu nchini vinazidi kupata jawabu baada ya makamu wa rais William Ruto kutangaza kuwa zaidi ya watu 100 wa kikundi cha Al-Shabaab wameuawa na maafisa wa usalama wa humu nchini. Itakumbukwa kuwa suala la usalama humu nchini limekuwa donda sugu, huku mauaji ya wananchi na hata maafisa wa ulinda usalama yakitekelezwa kinyama, kuanzia Lamu hadi Kapedo na sasa mauaji ya hivi majuzi ya Mandera. Naam, kwa hayo na mengine, karibu tukujuze yaliyojiri. Jina langu ni Dianah Cheruto. Tunaanza na kisa cha tanzia ambapo familia moja huko Kieni Mashariki inaomboleza vifo vya mabinti wawili, Frida na dadake Karimi, kufuatia kudorora kwa usalama katika kaunti ya Mandera. Mabinti hao wawili walikuwa miongoni mwa wasafiri 28 waliovamiwa na kikundi cha Al-Shabaab walipokuwa wakisafiri kutoka Mandera kuelekea Nairobi.
Familia moja huko Kieni Mashariki inaomboleza vifo vya mabinti wawili, Frida Gadhambi na dadake Winfred Karimi, walio na umri wa miaka 30 na 28 mtawalia. Wawili hao walikuwa wakisafiri kutoka Mandera kwenda Nairobi walipovamiwa na kundi la Al-Shabaab. Nancy Makena, ambaye ni mzazi wa mabinti hao na watoto wengine wanne, ni mkulima mdogo aliyewalea watoto wake katika umaskini mkubwa, na anadokeza kuwa alipata habari hizi za kuhuzunisha kupitia kwa jirani yake.
Nilisikia ripoti asubuhi, watoto wangu wameuawa na Al-Shabaab. Sasa asubuhi nilienda mahali pengine, nikaitwa na mwalimu mwingine wa nasari ya Kalichota. Nikaenda kusikia ripoti hiyo. Kwenda kazini yake ambaye anakaa Mandera, tukampigia simu. Akaniambia basi shikwa mateka na Al-Shabaab.
Anaeleza kuwa watoto hao walienda Mandera kutafuta ajira ya ualimu baada ya kukosa kazi kwa muda mrefu.
Walienda kufanya huko Njovu, walikuwa walimu. Ilikuwa shule imefungwa. Sasa walikuwa wanakuja nyumbani.
Frida, mama mwenye mtoto wa umri wa miaka 7, alikuwa amefanya kazi kwa muda usiozidi miezi 3 huko Mandera kabla ya kukumbana na kifo chake. Binti huyo alikuwa anatarajia kufuzu kama mwalimu wiki ijayo katika chuo kikuu cha Mount Kenya.
She was to graduate next week but one on 11th. Alikuwa amemaliza masomo katika MKU, na hata huyo mwingine, huyo mdogo anaitwa Winifred, hata alikuwa anasomea tu huko MKU.
Matu, kakake mabinti hao, sasa anaitaka serikali kuchunguza janga hilo lililopelekea watu 28 kufariki, huku akisisitiza kuwa uvamizi huo ulikuwa umepangwa.
Ningeuliza serikali iweze kuweka maanani katika kuinstall the security, because like now hiyo information yenye inapeanwa, it is very impossible that sio mpango ilikuwa, sababu all the people who are belonging to down Kenya ni wao walichaguliwa wakauawa.
Familia wawili hao imeomba serikali kufidia familia zote zilizopoteza wapendwa wao katika tukio hilo na kuhakiki usalama wa wananchi nchini kote. Mbunge wa eneo hilo pamoja na mwakilishi wa wadi walizuru familia hiyo na kutoa msaada. Viongozi hao pia walikashifu vikali kile walichokiita kutowajibika kwa inspekta mkuu wa polisi na waziri wa usalama na kuwataka wajiuzulu. Nikiripotia Machweo ya KTS, jina langu ni Helix Odhiambo.
Huko Mandera no tukuri gitu angi makara. Kuririe na makinya sijui kunaitwa.
Huku hali ya usalama ikiendelea kudorora nchini, mashirika ya umma yaliandaa maandamano jijini Nairobi kushinikiza serikali kudhibiti hali hii. Maandamano hayo kwa jina Occupy Harambee Avenue yalifanyika nje ya afisi za rais leo, huku waandamanaji wakisema wamechoshwa na ahadi za serikali bila matunda yoyote.
Mashirika ya umma yalifanya maandamano asubuhi ya leo kwenye barabara ya Harambee Avenue nje ya ofisi ya rais na naibu wake jijini Nairobi. Waandamanaji hawa waliobeba mabango na misalaba huku wakiimba nyimbo waliilaumu serikali kwa kuzembea katika masuala ya usalama nchini. Hii inafuatia visa vya hivi majuzi vya kuzorota kwa hali ya usalama nchini. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale aliyeungana na waandamanaji hao aliikosoa vikali serikali kwa kushindwa na jukumu lake kuu la kuwalinda wananchi.
Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Wanyonge ndio wanakufa. Yes. Wakati tumekuwa kule Chiromo kwa mochari. Yes. Ile miili ya watoto 28 young professionals. Yes. None of them was a son of a minister. Yes. None of them Was a son of an MP. None of them was a son of a senator. Hao ni watoto wa wanyonge. Walipatikana Mandera kwa sababu serikali imeshindwa kuwapatia ajira. That's why qualified people, they have gone to Mandera high risk areas to serve in academies because the president cannot employ our teachers.
Nikiripotia KTS kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Ngotho Ndung'u.
Gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua yu matatani baada ya kushinikizwa na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kuwajibika kifedha. Sasa mbunge huyo ametishia kuhusisha tume ya kupambana na ufisadi iwapo gavana huyo atatoa ripoti kamili kuhusu matumizi ya pesa takriban milioni 600 iliyotengewa ujenzi wa hospitali katika kaunti hiyo.
Gavana huyo wa Nakuru Kinuthia Mbugua ameshurutishwa kuwajibika kifedha. Hii ni kufuatia matumizi mabaya ya pesa takriban milioni 6 zilizopaswa kutumika kujenga kitengo cha kuzalisha kwenye hospitali kuu ya Level 5 General Hospital katika kaunti hiyo. Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ametishia kuhusisha tume ya kupambana na ufisadi ili kuchunguza matumizi mabaya ya pesa iliyotolewa na serikali kuu iwapo serikali ya kaunti ya Nakuru itakosa kuwajibika kwa muda wa wiki moja ijayo.
Kama ni Naivasha, ilikuwa pesa inaokotwa katika milioni 62 na saa hii inaokotwa milioni 12. Toa vitabu utuambie.
Ngunjiri alikuwa akiongea katika afisi ya DO wa Dundori ambako alipeana takriban milioni 6.6 iliyodhaminiwa na mradi wa Uwezo kwa vikundi 85 ya kina mama, vijana na walemavu katika eneo bunge hilo. Mwakilishi wa wadi Ndunduri Stephen Kihara amesema kuwa Gavana Kinuthia alinukuliwa hivi majuzi akisema kuwa kiwango fulani cha pesa zilitumika kuwalipa wafanyikazi wa kaunti licha ya bunge la kaunti kutenga malipo ya wafanyikazi. Kihara aliwahakikishia wananchi kuwa ataungana na wenzake ili kuchunguza suala la ufisadi na kutoa msimamo thabiti.
Tunataka tuambiwe hiyo pesa imetumika vipi, na je, imetumika vile national government ilikuwa imeintend hiyo pesa itumike. Na wafanyikazi, wakati tunapanga bajeti ya county, tunaweka mishahara ya wafanyikazi wote wa county katika bajeti.
Nikiripotia Machweo ya KTS, mimi ni Rosemary Kirwa.
Na sasa mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, tupate kitengo cha umahiri wa lugha. Na sasa mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, tupate kitengo cha umahiri wa lugha. Mbunge wa Kieni Kanini Kega amependekeza kutengwa pesa zaidi katika hazina ya CDF ili kuendeleza miradi na maendeleo mashinani. Mbunge huyo ameeleza kuwa hazina ya CDF imefadhili wanafunzi wengi shuleni pamoja na miradi mbalimbali ambayo imechangia pakubwa kuimarisha maisha ya wananchi. Na Kega pia alishutumu serikali ya kaunti kwa kuiba miradi ya CDF huku wakidai ni zao. Haya yanajiri huku muungano wa magavana nchini wakitaka hazina ya CDF ifutiliwe mbali na kubadilishwa iwe hazina ya wadi. Muungano huo ulidai hazina ya CDF ni kinyume na sheria kwa sababu inadunisha ugatuzi. Magavana pia walipendekeza kuwa shughuli za usambazaji wa umeme na ukarabati wa barabara zikabidhiwe serikali za kaunti kinyume na ilivyo sasa.
The monies that they have been allocated themselves as governors, they have been unable to account for. If they have been unable to account for the funds that they have been given before, I don't think they have any moral authority to ask for more funds. Yet they have been unable to account for the funds that they have been given. In Kieni, you can see, if you go around Kieni, you'll see that this road has been done by CDF or through KeRRA. But in very few instances are you going to find something attributed to the county government. And I don't even know how we are going to approach those issues, because right now they have rebranded, claiming credit to all this. So I think this is just another attempt by the governors to have to pick a fight with members of parliament, and I think they are not going to succeed in this one.
Serikali nyingi katika bara la Afrika zinakumbwa na suala la ukosefu wa utoaji sahihi wa taarifa za kifedha. Hii ni kutokana na ukosefu wa ujuzi kutosha katika masuala ya kifedha, na kwa sasa chama cha wahasibu cha ACCA kimeungana na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha wafanyakazi hawa wamepata masomo ya kuboresha utendakazi wao. Mwanaripota wetu anaripoti kamili.
Inakusudiwa ifikapo mwaka wa 2020 idadi ya mahasibu watakaohitajika barani Afrika watafikia 180,000.
By our research, we know that by the year 2020, Africa will need an additional 180,000 professional accountants. And at this time, we are far below that number. If you take all the professional bodies combined across the continent, we don't have that additional 180,000 that we do need by 2020.
Akizungumza katika kikao kilichoandaliwa na chama cha wahasibu waliothibitishwa cha ACCA, Rais wa chama hicho Anthony Harbinson alisema kuwa wahasibu katika nchi zinazoendelea, haswa wale walio katika sekta ya umma, wana jukumu muhimu katika ukuaji wa uchumi ili kuwavutia wawekezaji wa kigeni.
And finance professionals have a crucial and critical role to play. The work they do has a direct impact on communities. Their skills mean that people about the stability and potential of economies in which they will invest. This means that far from all the people have, and a perception that a country is well governed and robust financial management structures can result in of public financial management and financial reporting. But more does need to be done.
Patrick Wabuya, ambayo ni mtaalamu wa usimamizi wa fedha katika Benki la Dunia, alisema kuwa utoaji wa taarifa za fedha katika sekta ya umma inachangia pakubwa katika kuimarisha huduma zinazotolewa na serikali.
The better qualified and the more competent the accountants are in the public sector, the better it is for public finance management for this country. And what we as ACCA believe is that the government or the public sector should have in place fully qualified professional accountants who can actually run our public finances better than they have been in the past.
Ushirikiano huu unanuia kuwawezesha wahasibu kuendeleza taalamu zao, haswa wale walio na nyadhifa za uongozi wa fedha.
We are also looking to partner with public sector institutions like the Public Service Commission, the Public Sector Accounting Standards Board, Treasury itself, and others who we can work with to ensure that people actually get into the do the certificate in International Public Sector Accounting Standards so that we have better financial reporting within government.
Chama cha ACCA kinalenga kufanya haya kuwawezesha kufanya kazi katika sekta ya umma, kusomea kozi za muda mfupi wa somo la kifedha.
So we've come out with a certificate in International Public Sector Accounting Standards, which is a short course that enables accountants, those who are already fully qualified, to actually upgrade their skills in the International Public Sector Accounting Standards.
Ifrah Ali, Runinga KTS jijini Nairobi.
Naam, na kwingineko ni kwamba mamia ya wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka mkoa wa Kati leo hii wameandaa maandamano ya amani kwenye afisi ya kamishna wa kaunti ya Nyeri, huku wakiwa wamevalia shati nyeusi yenye maandishi "Usinisahau". Waliandamana kwa nyimbo za kushurutisha serikali kuwapa makao kama wakimbizi wengine wa ndani.
Tumekuwa tukilalamika, tumekuwa tukishikana pamoja, hata kutembea kwa maofisi tushughulikiwi. Kwa hivyo tukasema ni vizuri tushikane pamoja, tupelekee Uhuru wetu hiyo petition, tupelekee county commissioner hiyo petition, ipelekewe president wetu, ili hata sisi tushughulikie kama wengine tunasikia wakishughulikiwa huko Mount Elgon na kwingine.
Kutoka nikuje hapa 2012 tarehe 17 mpaka wa leo hakuna mtu yoyote amenisaidia na chochote. Sasa mimi nimeshindwa, niko Uganda, niko Tanzania au niko Kenya. Kura tunapiganga wakati yoyote, na tukiwa na shida hakuna mtu anasaidia sisi. Uhuru vile alipatia wale wengine 40,010, hata sisi tupatiwe. Sisi ni waathiriwa kama wao wengine, hakuna tofauti.
Wakati wa uchaguzi 2013 tulitoka kwa manyumba za makaratasi, hizi vibanda za makaratasi, very early in the morning, tukaenda tukawachagua wale sita, na wote kuanzia president mpaka county County representative wote hakuna mwenye ametusaidia. Na wakati tulipokuwa wakifanya campaign walikuwa wanasema watatusaidia. Kwani walikuwa wanatudanganya kwa nini? Tungependa wakuje waingilie kati ili waweze kutusaidia. Tunatesekea hapa.
Tukubalishwe tupeleke petition, sababu ni haki, tuna haki ya kushughulikiwa kwa hii maofisi ya serikali. Kwa nini nyinyi mnatuzuilia tuingie? Na tuna haki, tumeandika notification. Si mnafaa mtukubalishe? Jamani, sisi ni Wakenya kama wale wengine.
Na kama hawataki kutusaidia, we are very much ready. Tutatoka hapa Kenya twende hata kama ni Sudan.
Chama cha wanariadha cha PAAK kimewakosoa wale wanaoshinikiza kwamba wanariadha watakaopatikana wakitumia dawa za kusisimua misuli wabebe mzigo wao wenyewe. Wanachama wa PAAK wakiongozwa na mbunge wa Cherang'any Wesley Korir na mwanariadha Wilson Kipsang wamedokeza kwamba baadhi ya wanariadha hujikuta katika shida hiyo bila kufahamu chanzo kamili cha chembechembe hizo mwilini mwao. Wanachama hao walirejelea kisa cha mwanariadha Rita Cheptoo aliyepatikana kutumia dawa hizo, huku wakisema kuwa serikali inapaswa kuingilia kati ili kutatua shida kama hizo. Wanariadha hao pia wametoa makataa kwa chama cha AK kusuluhisha tofauti zao, la sivyo wachukuliwe hatua ya kisheria.
Legal action should be taken against them.
The Sports Act says that the athletes or any organization, they should be fully elected by the members. And when you try to see who are the members of AK, they are there to manage athletes, which you find that we should have that power to vote them in.
I think many people have gone to press talking about the issues and saying that the issues are individuals, kwamba kila mtu abebe mzigo wake. But we as PAK are refusing to say kila mtu abebe mzigo wake, because once an athlete has been caught, it stops being an individual thing and it affects all of us as athletes of this country. So we as athletes have to take a collective responsibility to fight this vice.
We registered PAK as a name kama tu.
Na tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambako familia tano katika mtaa wa Kipkaren zimetorokea usalama baada ya kutishiwa maisha na kunyakuliwa zaidi ya ekari 10 ya ardhi na bwenyenye mmoja. Licha ya familia hizo kumiliki stakabadhi za ardhi, bwenyenye huyo amekuwa akitumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wakazi yao wanaishi kwa hofu. Walisema wamekuwa wakitafuta usaidizi kwa idara tofauti za serikali kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita bila kusikizwa, huku baadhi yao wakilalamikia ushambulizi wa mara kwa mara bila usaidizi wala hatua ya kisheria kuchukuliwa dhidi yake. Sasa wakazi yao wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Nyumba ilibomolewa asubuhi saa 3 Jumamosi ya last week. Na kutoka siku hiyo mimi niko na shida ya kukaa nje na watoto na kunyeshewa. Nimekula shida kutoka 2011, huu mtu akinibomolea nyumba kila wakati, na nikienda kustaki hakuna hatua yenye anachukuliwa. Hii kesi iko baka na Human Right. Akaandikiwa barua na Human Right, ikapelekwa baka kwa OCPD Langas, na hakuna kitu yenye amefanywa. Mimi naomba serikali ya juu iweze kunisaidia kwa sababu serikali ya chini ya Sebri hainisikii.
Kutoka hapo nikaenda police station ya Mobi. Hapo nikachukua OB. Kutoka hapo nikaenda Ragas, nikaenda kwa OCPD. Nikaandikisha statement huko, akaniambia ataniita. Tangu siku hiyo mpaka wa leo sijawahi itwa na mtu huko. Lakini nikasubiri kwa sababu ni maneno ya serikali naendanga polepole nione vile kutakuwa. Kwa hivyo hawajawahi niita na mimi bado nasubiri na wangoja.
Na mwezi wa 5 hapo mbeleni alikuwa amekuja nikifence tena, akanidhulumu, akanifukuza. Ndipo nikaenda kwa town clerk, nikaripoti hiyo hata polisi, niko na hiyo OB. Bas wakanipiga, mimi nikawa mahututi, nikachukuliwa nikapelekwa hospitalini. Nikatibiwa huko, nimetumia kama 15,000 referral hospital.
Na baada ya mimi kupigwa siku hiyo, siku zote nne DC wa Wareng alileta askari wakachunga hiyo boma mpaka wiki ikakwisha, alafu akatolewa.
Tuelekee kwenye uga wa spoti ambapo klabu ya Manchester City ya Uingereza itaialika vigogo wa Ujerumani Bayern Munich leo usiku kuanzia saa 5 kasorobo. Hii hapa ni baadhi ya michuano ingine itakayokaragazwa usiku wa leo. Orodha ya makundi ya mchuano wa Copa America imetolewa na mwanaspoti wetu ametuandalia taarifa kuhusu orodha hiyo.
Hatimaye orodha ya makundi ya mchuano wa Copa America imetolewa huku mabingwa watetezi wa kombe hilo Uruguay wakiorodheshwa na Argentina, Paraguay na Jamaica katika kundi B. Hata hivyo, mabingwa hao watakosa huduma za mshambulizi wao Matata Luis Suarez aliyepigwa marufuku kwa madai ya kumuuma mlinzi wa Italia Giorgio Chiellini katika kombe la dunia mwaka huu. Hatimaye orodha ya makundi ya mchuano wa Copa America imetolewa huku mabingwa watetezi wa kombe hilo Uruguay wakiorodheshwa na Argentina, Paraguay na Jamaica katika kundi B. Hata hivyo, mabingwa hao watakosa huduma ya mshambulizi wao Matata Luis Suarez aliyepigwa marufuku kwa madai ya kumuuma mlinzi wa Italia Giorgio Chiellini katika kombe la dunia mwaka huu. Waandalizi wa dimba hilo Chile wakabiliwa Mexico, Ecuador na Bolivia kwenye kundi A, huku kundi la C ikishuhudia mataifa ya Brazil, Colombia, Peru na Venezuela yakichuana kuwania nafasi ya kuingia awamu ya robo fainali. Dimba hilo ambalo hujumuisha mataifa ya bara la Amerika Kusini huandaliwa kila baada ya miaka 4 litang'oa rasmi Juni mwaka ujao nchini Chile. Kosache Sheila nikiripotia KTS Michezo.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina budi kutamatisha machweo ya KTS hii leo. Shukran kwa kujiunga nasi na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwanana. Naitwa Dianah Cheruto.